Ndugu wa Tanzania, mimi kwa majina naitwa Romanus Mapunda, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa nchini Tanzania. Lakini pia mimi siku chache zilizopita nimetangaza rasmi nia yangu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa hivi kuna huu mchakato ambao unaendelea kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii na televisheni nyingi, hiyo ya No Reforms No Election, ambao kuna mkanganyiko mkubwa umejitokeza. Viongozi waandamizi wakubwa kabisa wa chama taifa wanaendelea kutoa maneno yao kwenye vyombo vya habari mbalimbali na wanaanza ziara katika kanda mbalimbali wakihakikisha kwamba wanazuia uchaguzi usiweze kufanyika katika nchi hii. Sasa mimi kwa binafsi yangu natoa msimamo wangu rasmi leo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2025. Natoa msimamo wangu rasmi, mimi napingana na mheshimiwa mwenyekiti Tundu Lissu, msimamo wake binafsi wa yeye kutangaza kutaka kuzuia uchaguzi nchini Tanzania. Moja, nimeomba midahalo naye zaidi ya mara 10 na amekimbia mdahalo wangu, kila siku anarusha rusha tu, na mimi nilimuomba tukutane, tukae, tuzungumze, tujadiliane hoja yake ya msingi, lakini sijapata majibu mpaka leo, na amewakimbia waandishi wa habari mpaka leo sijaweza kukutana naye. Sasa na niwaombe Watanzania wenzangu wote kwa ujumla, wale wote wanaoniunga mkono kuanzia wanachadema wenzangu, naamini wanachadema wenzangu kuna kundi kubwa sana wanaoniunga mkono. Kwa hiyo kuanzia wanachadema wenzangu, Chama cha Wananchi CUF, ACT Wazalendo, wale wote hata wasiokuwa na vyama, hata Chama cha Mapinduzi kama wapo wenye nia njema na taifa letu, naomba tuungane katika hili, tuhakikishe tunaenda kushiriki uchaguzi mkuu mwaka huu, na mgombea nimeshajitokeza ndani ya Chadema, twende tukashindane katika uchaguzi wa huru na haki katika taifa letu. Hawa wanayotuletea vururu vururu hawana hoja za msingi na za maana na zenye tija, na kama wanazo naendelea kutoa nafasi tena. Tundu Lissu ajitokeze, akutane kwenye mdahalo na mie, atueleze sababu zake za msingi za kuzuia uchaguzi. Kwa hiyo leo nimetangaza msimamo wangu rasmi, nampinga Tundu Lissu kwa nia njema tu, kwa nia njema tu kwamba nimeshaona nia yake sio nzuri na nia yake ni ovu katika taifa hili. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu tumpuuze, kama na hoja ya msingi basi tukutane kwenye vyombo vya habari avizungumze kama mwanachama mwenzake. Mimi ni mwanachama mwenzake, lakini pia nimetangaza nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. La mwisho la kuongezea, nitumie tena nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo mtazamo wake huo alionao kwamba atoe elimu, kama hana elimu asitishe mara moja zoezi lake la kushawishi Watanzania wazuie uchaguzi. Kama ataendelea nao, na mimi nitatangaza kwenye jopo langu na nitatangaza kwa wafuasi wote watakaoniunga mkono, vyama vyote, nitaitisha maandamano ya kumtaka Tundu Lissu ajiuzuru, maana chama hiki anakiuza. Asanteni sana, sina mambo mengi ya kuzungumza tofauti na hayo. Peoples.